Maongezi yako yananiambia kuna media zinakuminyia hivi, hazichapi sana mziki wa Hemedy.
Sio ninachojaribu kukisema. Kwa yule yote ambaye ana support kazi yangu mimi na appreciate, ila kuna haja ya kusema bwana, mimi nahisi huyu jamaa anahitaji extra support. Unajua hiyo kitu ipo na ni kitu muhimu. Kuna ile jamaa anajua, kama anajua hebu tumpe extra support, mimi nadhani atasogea pale. Na hiki ndo ambacho mimi nakizungumzia, kwa sababu I don't complain. Kuna sometime nikikaa kwenye media, especially za visual, naona sana kazi zangu. Shout out sana kwa media ambazo ni za television, zinapiga sana kazi zangu. Kwenye audio huku ndo kidogo naona kama pako tofauti, lakini all in all mimi huwa naamini katika kufanya vizuri, kumwaminisha mtu akubali unachokifanya. Huwa siamini katika kumnyenyekea mtu akubali unachokifanya. Naamini katika kumfanya yule asiyekubali akubali unachokifanya. Sijui umeelewa utofauti hapo?
Yaani unapiga kazi, haukai kinyonge.
Yes, kwamba ifike stage useme bwana huyu jamaa, embu mwache aende, embu mnyosheni njia. Lakini sio ile bwana bro, da bro mwanangu, unajua eh? Kwa hiyo hiyo ndio style yangu ya ufanyaji kazi.
Okay, Hemedy, kwenye research yangu ndogo ambayo mwenyewe nimeifanya, nahudhuria sana kwenye event na tunatafuta story nyingi sana, na research ambayo pia nimeifanya na nimeangalia, Hemedy huwa sio mtu ambaye pia anahudhuria kwenye event za mastaa tofauti tofauti.
Yes.
Sijajua tatizo ni nini, unaalikwa huendi au wanashindwa
Mimi napata mialiko yote mwanangu. Lakini mimi nafikiri mwisho wa siku ni utaratibu tu wa mtu. Mimi naishi kwa vile ambavyo nataka mimi. Na formula yangu inasema unapotegemea wewe mimi niwepo, mimi sipo. So wewe ukija pale kutegemea bwana nitamkuta papi red carpet afu Mnyamwezi sipo. Niko kitandani na mtoto mzuri nimetulia Mnyamwezi. So but ni utaratibu ambao nataka kuubadilisha sasa hivi. Kwa hiyo soon watu watanionaona sana. Lakini nilikuwa na appreciate sana kwa yule yote ambaye ananipa mwaliko. Ijapokuwa ilitengeneza hadi tabia watu wengine wakawa wanasema da bwana huyu hata ukimpa kadi afanyaji haibuki, ila sasa hivi nitaibuka sana.
Yaani.
Lakini ushapata sana mialiko mingi, sio?
Mingi mno. I think katika mialiko yote ambayo mikubwa unaiona watu wanafanya, yote mimi napata cards. Ila michache sana ndo ambayo natokea. Yeah.
Na wewe unazingatia nini ili utokee kwenye mialiko?
No, huwa sizingatii chochote kwa sababu sisi tunasapotiana. Unapompa nguvu mwenzako ndo kesho anakuja kukupa nguvu na wewe. Unaona kama hivi unakuja kumpa nguvu Marioo, kesho nikimwambia Marioo ingiza verse ya pili unafikiri atachomoa? Hawezi kuchomoa. Why? Kwa sababu heshima na kusapotiana ndio itatuinua na sio kingine. Sanaa yetu bado ndogo, sanaa yetu iko chini, uchumi wetu uko chini. Kwa lazima tubebane wenyewe kwa wenyewe kufikishana somewhere. Kwa hiyo haijalishi mtu anazindua nini, lakini as long as ni sanaa, as long as ni kitu ambacho unaona kwake kakiona kina faida, unachoma.
Nice.
Yeah.
Kuna kipindi fulani sikuwahi kupata nafasi ya kupiga story na wewe, lakini ulikuwa kwenye headline kwa sababu kulikuwa kuna story za kwamba umeoa na nini na zikawa viral mpaka mwanao Jerry nilipiga naye story ananiambia mimi sijui, ila nimeona ameniambia ameoa.
Yeah. Yes. Yeah.
Hatukuwahi kupata confirmation ya kwamba umeoa, upo kwenye ndoa au what was that?
Kiukweli zile zilikuwa ni picha za series. Kuna series nilikuwa nafanya na Ruka Azam inaitwa Uhuru. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilitaka kama kushtua nione bwana hili jambo kwa mfano nikiamua kuliendea raia wanachukuliaje. Kwa nilivyopost yale mapicha hakuwa na caption yoyote inahusiana na masuala ya kushuti.
Ndoa.
Kwa hiyo nikaacha tu maneno kama yalivyo. Nikaona kwamba watu wengi bado imani na mimi kwenye kuoa ni ndogo sana. Wengi tunasema ili movie, ili chupa, unajua eh? Yeah. Lakini ni kweli kwa sababu mimi mipango yangu ya kuoa bado inshallah tuangalie mbele mbele hapo.
Yeah.
Yeah.
Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Wewe ulikuwa ni rafiki wa karibu sana na Diamond Platnumz. Jana ilikuwa birthday yake. Watu ambao wanampost yule jamaa ni watu ambao unajua hawa wako kwenye cycle yake everyday. Sio wale washikaji ambao wamegombana nao au sio washikaji ambao mbona kama yule naye ni msanii mwenzie. Diamond ni mshikaji wa aina gani mpaka inasababisha hivi?
Kiukweli mimi sina comment juu ya hilo. Ninachojua mimi inapofika birthday yako, anayejaliwa kukuwish anakuwish kutokana na kafeel kukuwish. Birthday yangu mimi mwezi wa 8 ilipopita, kuna wanangu walioniwish, kuna wengine hawakuniwish. Kwa hiyo mwisho wa siku Pia sio lazima upostiwe mtandaoni ndio maana yake kuhakikisha kwamba ile wish imefika, au ni kuposti marehemu umekufa ndio watu wajue kwamba nimehuzunishwa na msiba. Naweza nikamtumia text mwenyewe tu happy birthday bro, au mtu akanitumia tu happy birthday papi, alafu asiniposti kokote. Mwisho wa siku kinachomata zaidi nafikiri ni reality kuliko kuonyesha watu kwamba unamuonyesha mtu kitu nini. Kwa hiyo kama watu hawajaposti, as long as yuko hai maisha yanaendelea, mimi naona ndo point ya msingi. Haya mengine mbwembwe tu Mnyamwezi. Yeah.
Any comment kuhusiana na goma jipya la Kiba? Na Kiba by the way ameswitch kwenye lile goma. Any comment kuhusiana na Kiba?
Kiukweli sijafuatilia. Napenda mziki wa ALIKIBA na ngoma yangu ambayo naipenda sana kwake ni ile ngoma My Everything. Ni ngoma naikubali sana. Lakini hii mpya sijatulia kwa sababu mimi niko location sana na shoot sana, alafu huwa mimi ni mtu ambaye napenda mziki. Ni ili ni usikize mziki vizuri huwa nachukua muda natulia, kwa hiyo sijapata huo muda. Lakini najua always ni mtu ambaye anafanya poa. I'm so sure ni kazi nzuri.
Okay.
Yeah.
Kwa mimi ambavyo nimefuatilia muziki wako Hemedy, nimenotice kwamba kama utamshirikisha atakuwa ni msanii ambaye hatumfahamu.
Yeah. Ndio.
Tumesikia sauti yake kwa mara ya kwanza, au atakuwa mwanao wa Rhymes.
Ndio. Yeah.
Hii inakuwaga kwa nini?
Well, mimi huwa naamini katika talent. Huwa siamini katika sijui fulani yuko juu ndo tufanye na fulani. Kama fulani yuko juu alafu nimeona ana fit, tutafanya. Lakini kama naamini Gosby kwangu ana fit kwenye ngoma yangu vizuri na naamini juu ya talent yake, then sitokaa niseme da mwanangu basi hapa ngoja nimtafute Joh Makini kwa sababu Joh Makini anasikika sana, au nimtafute FA au nimtafute Lunya, umenielewa? Lunya atakaa kwenye sehemu ambayo nahisi Lunya hapa akikaa anaua. Huwa mimi naamini katika hivyo. Yani yes. Yani hiyo ndio imani yangu. Haijalishi nani na nani, kwani kuna mahiti mangapi yamekuja tu akatokaga afu kajiuliza da huyu dogo nani, kwani watu walijuaga yule Mo Music ni nani? Si alitoka tu akatusua na goma lake moja, hajamshirikisha mtu wala nini. Wakati ALIKIBA ana hit na Cinderella, si alimshirikisha mwana kwa hata tumjui wala nini yule mwamba. Lakini alikuwepo kwenye track. So sometimes kitu kizuri ni kizuri, haijalishi amefanya nani. Naweza nikampa goma leo Drake na siende wala nini. Wangapi tumeona hapa bwana wamefanya kazi na wasanii wakubwa kia hajaenda. Hajaenda kutokana na yale malengo ambayo yalipangwa yaende. Unakuta labda goma linaishia hapa hapa home, lakini Afrika huko na worldwide pengine hata watu hawajashtuka. So mwisho wa siku ngoma nzuri inahitaji mtu husika mzuri kwenye ngoma hiyo, na sio kwa kuwa fulani yuko juu ukimweka hapa goma linaenda. Mimi huwa kwangu haifanyi kazi hivyo.
Hemedy, maswali mawili ya mwisho ni kuache ukapumzike.
Yeah.
Moja, kipindi ambacho wewe umekuwa ukifanya game mpaka leo, generation inaendelea kusogea sana.
Yeah. True, true.
Vijana wanakuja wanafanya vizuri pia.
Yeah.
Tunakutana pia na record label nyingi sana.
Yeah.
Natamani kufahamu comment yako juu ya ushindani wa muziki this time.
Yeah.
Huku sijui kuna Konde Gang, kule sijui kuna King Kiba, huku sijui kuna nani, hapa tutamkuta Hemedy.
Yeah. Yeah.
Huu ushindani ambao tunakutana nao sasa hivi, take yako wewe ni nini?
Yeah. Ushindani ni mzuri as long as umekaa kibiashara na umekaa kujenga na umekaa kutengeneza peace. Ushindani ni mzuri kwa sababu hata kwenye movie industry tunafanya hivyo. Mimi nimetoka kwenye mashindano ya Project Fame, yalikuwa na amani, upendo, lakini mwisho wa siku yalikuwa ni mashindano. Ushindano upo. Usiwe ni ushindano wa vita na chuki na kuwa na kwa nini yule anafanya hivi, oh, kwa nini yule afanye hivi, oh, kwa nini mimi, kwa nini sio yule, kwa nini yule. Umenielewa? Appreciate kitu kizuri, show support when you can, kwa sababu mwisho wa siku hujui nani kesho atakuwa nani kwako. Umenielewa? Mimi the first day nimekutana na Marioo, alikuwa ananunua msosi tu akapita, alafu alikuwa hatujawahi kuongea before. Bwana bro vipi? Kaja kunisalimia akakaa chini. Hujui alikuwa na haraka zake zipi, lakini alikaa zaidi ya lisaa tukawa tunaongea. Ile heshima alionipa ilikuwa ni kitu kidogo mno. Ilikuwa ni kitu kidogo mno, lakini kwa jicho la juu juu, ila kwa jicho la ndani kilikuwa ni kitu kikubwa. Angalia kimetufikisha leo hapa. Since then tumekuwa friends, tunashauriana, tunaongea vitu vingi, na ndo maisha yanaanza hivyo. Hata Nasibu wakati tunaanza, kwa sababu sisi ndo watu tulianza pamoja kuaso mziki pamoja. Unajua mimi mtu ambaye nimeaso naye mziki, tumehangaika hangaika wote ni Nasibu, Romy Jones, ndo watu ambao tumetoka huko enzi hizo. Hatari hiyo. So heshima, nidhamu na kutochukuliana poa huwa always inajenga bro.
Nice. Swali la mwisho, speaking about Diamond na Romy Jones, mlikuwa washikaji, baadaye kukawa kuna stories za mko sawa, Lakini niliwahi kusikia kwenye moja kati ya show ya bartender ukasema you guys are good.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mliwahi kufanya track ya I Hate You.
I hate you.
Pengine tunaweza tukakutana na track nyingine this time because you are good.
Inshallah, you never know. Mimi na Romy tunaongea sana sana sana, tunachat vitu vingi sana. Tuko sawa, watu wameshakuwa watu wazima, kupishana katika maisha kupo. Hata uwe na mshikaji wako nani, maana hata kama mshikaji wako Chris Brown, kuzinguana kupo. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanakuwa, watu wanabadilika, watu wanaset michongo. Tushakuwa washua, tuna watoto kibao. Mimi na watoto 6 mzee. Kwa hiyo na focus zaidi kwenye kutengeneza kuliko kuharibu, kwa sababu huo muda wa kucheza sasa hivi hakuna tena. Na I'm very grateful vizazi vinavyokuja na vinavyozidi kuja kwamba nimeweza ku maintain mpaka leo niko hapa, watu wananiona HEMEDY PhD yule yule. Alafu unajua kuna watu wengine yani Mungu tu yupo nao, kwa sababu bro, mimi sijatoa ngoma mwaka 2017 hadi 2020, miaka mitatu ndo nimekuja kutoa ngoma. Lakini umepita saluni za kike lazima unisikie mzee Mnyamwezi anazungumziwa. You know? So kuna watu wapo tu, hata ufanyeje wapo, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tupendane ndo point ya msingi.
Kubwa sana.
Hiyo ndo point ya msingi.